Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
La kwanza, hili swala la kuvuja, kwanza umeuliza swali zuri sana. Swala la jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja. Jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu alivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za wafanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunataka tukemee, kwa sababu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa leo, Ijumaa Karimu. Najua leo kwa kawaida waandishi wa habari saa kama hizi mpaka kufika hapa manake mmekosa postmortem ya asubuhi, kwa sababu mna nia njema na Simba mmefika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa muda ambao mmefika. Jana mara baada ya kutoa taarifa usiku kwamba tutakuwa na press leo asubuhi, nimepata message nyingi sana na simu, wakina Asha, wakina Sada, kuna nini asubuhi? Na asubuhi naona minong'ono mingi mingi, press natangaza hiki, natangaza hiki. Na hiyo kusema kweli nashukuru kwamba mpaka asubuhi naona watu walikuwa wameenda bila bila, hawajapatia katika mambo yote ambayo walikuwa wanayahisia. Sasa leo ngoja sasa tutoe taarifa rasmi ya nini ambacho tumepanga kufanya siku ya leo. Sasa kama mnavyofahamu, tuko katika mwezi wa Simba Day ambao inafika tarehe 19, na tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza na zinahitaji kufanyiwa mambo ya haraka haraka ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kawaida mnakumbuka zamani tulikuwa na utaratibu wa kutangaza viingilio labda wakati wa wiki ya Simba. Lakini unaona siku hizi unakuta siku ya tukio watu wanakuwa wengi uwanjani, wanashindwa kuingia, inakuwa vurugu mechi. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza tunatangaza viingilio vya Simba Day wiki hizi mbili kabla. Lakini kabla ya hapo, kabla ya kuambia kuhusu viingilio na kila kitu, ni vizuri tukaanza na kitu kinachoitwa slogan ya Simba Day mwaka huu. Ile theme ya Simba Day mwaka huu. Mwaka huu tunakwenda na slogan ambayo inasema, tunasema Simba Day 2021, one team one dream. One team one dream. Lakini tunamaliza kwenye Kiswahili kwa kusema, maana Kiswahili ni muhimu kuweka neno ambalo watu wenye Simba yao watalielewa haraka. Tunasema asubuhi tu twendeni wenye nchi. Asubuhi tu twendeni wenye nchi. Kwa hiyo one team one dream. Asubuhi tu twendeni wenye nchi. Na one dream one team manake ni kwamba washabiki wa Simba tuko pamoja, tuna ndoto moja, timu yetu ni moja, na sote tunajua wapi ambako tunataka kwenda. Sasa katika viingilio Tuna viingilio vya aina nne mwaka huu. Kiingilio cha kwanza ni kule tunaita mzunguko. Mzunguko. Kwenye mzunguko washabiki wataolipa mzunguko wanalipa shilingi 5,000. Mwaka jana ilikuwa 7,000, mwaka huu tumezingatia vitu vingi, tumeweka shilingi 5,000. Halafu kuna VIP BNC itakuwa shilingi 20,000. Halafu VIP A shilingi 30,000 na ile platinum tutaweka shilingi 200,000. 200,000 hii tumeipanga sio 200,000 ya hivi hivi. Wale ambao watalipa platinum tumeweka tiketi chache, na kwanza utapata jezi mpya ya Simba ya msimu huu. Mbili, utapata chakula kizuri, lunch safi kabisa ya siku inayoendana na Simba Day. Tatu, watapata police escort kutoka sehemu watakaochukuliwa kwenda uwanjani. Nne, watakuwa na sehemu yao ya kukaa pale uwanjani. Tano, kutakuwa kuna usafiri wa kwenda na kurudi ambao utasindikizwa na askari. Kwa hiyo zaidi ya kuvaa jezi, safari pia watapewa na kofia za Simba. Kwa hiyo wale washabiki wa Simba, watu wa Simba wanaopenda Simba yao, wakina Ali Suru wao, wakina Omar Said Shaban, wakina Machano wa Zanzibar kule, wote wanakuja. Hii ndio fursa, tumeweka package nzuri kwa ajili ya wana Simba ambao tunawafahamu ni watu wa Platinum. Tiketi ziko chache. Na kwa taarifa hii tiketi zinaanza kuuzwa leo, hatuchelewi. Kwa hiyo leo hii saa 4 hii kasoro tiketi sasa hivi tukitoka hapa, ukiingia kwenye mtandao unanunua tiketi ya Simba Day. Lengo letu ni kwamba isifike siku ya mechi watu wamejaa, halafu kunakuwa kuna msongamano, kuna kila kitu. Tunataka watu wanunue tiketi zao mapema waweze kuingia uwanjani bila shida. Na tumeweka utaratibu maalum kwa mtu ambaye atanunua tiketi, akienda kwenye maduka ya jezi ya kununua jezi mpya za msimu za Simba atapewa punguzo la shilingi 2,000. Kwa tiketi yoyote utakayonunua katika hizi tiketi ambazo tumezitaja nne, ukienda kwenye duka la kununua jezi mpya za Simba unapata punguzo maalum. Na hizi bei jamani tumezingatia, tunaangalia hii kwa mfano shilingi 5,000, hii 20,000, tumeangalia vitu vingi, tumeangalia aina ya kiwango. Na tulikuwa tunajadiliana na wenzangu ofisini, hii 5,000 kwa burudani ambayo tumeipanga mwaka huu, kwa mpira ambao tunadhani tutauona wakati wa Simba Day, kuna uwezekano kabisa watu wakasema kabisa kwamba hiki kiingilio kusema kweli leo tumeidhulumu hii timu, kwa sababu mpira unaopigwa hapa sio wa kawaida. Tumeweka kitu ambacho tunaamini kabisa ni value for money. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi, watu wakate tiketi mapema, waingie uwanjani mapema na waweze kufika mapema, kwa sababu umeona slogan inasisitiza watu kuingia uwanjani mapema haraka inavyowezekana. Sasa kuna program ya Simba Week. Simba Week inaanza tarehe 13 mpaka tarehe 19 ambapo kuna Simba Day. Kuna orodha ya matukio mbalimbali ambayo tumeyaweka, na kwenye hayo matukio ambayo tumeyaweka tutasema moja moja lini na lini linafanyika kupitia Simba app, lakini kwa sasa niseme Simba Week inaanza tarehe 13 mpaka tarehe 19. Na naomba nitumie nafasi hii kutangaza sasa surprise ya leo. Jana usiku, juzi usiku, tangu tufanye press ya juzi ya kutangaza mauzo ya uzinduzi wa jezi za Simba, tumepata maombi mengi kutoka kwa watu. Watu wanataka jezi. Jana usiku nilikuwa nazungumza na mchezaji wa zamani wa Simba Athumani Machupa, yuko Sweden. Anasema jezi lini? Maombi kwa viongozi, maombi kwenye matawi, maombi kila sehemu, watu wanataka kupata jezi za Simba haraka inavyowezekana. Demand imekuwa kubwa. Na kwa niaba ya uongozi niseme tumehemewa. Tumehemewa, mahitaji yamekuwa makubwa. Kwa hiyo sasa hivi natangaza kwamba jezi za Simba zinapatikana kuanzia saa hivi ninavyotangaza huu mkutano. Katika maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima. Ukienda sasa hivi unapata jezi yako ya Simba unainunua. Sasa hivi tunavyozungumza, nchi nzima jezi ya Simba inapatikana. Tumeona washabiki wa Simba wana hamu na jezi yao, wanaona huko mbele, huko Jumamosi ni mbali. Kwa hiyo kesho matukio ya uzinduzi yataendelea kama kawaida, na maelezo yote kuhusu jezi, kuhusu security features, kuhusu nini maana hizi jezi na mambo mengine kuhusu jezi zetu. Lakini kwa maana ya watu kuvaa jezi zao, uongozi umeona hauwezi tena kusubiri au kuzuia hii pressure ambayo washabiki wa Simba wana hamu na jezi zao za msimu unaokuja. Kwa hiyo jezi za Simba zinapatikana leo hii. Anayetaka jezi zote kama tulivyosema, aina zote zinapatikana kwenye maduka ambayo tumeyatangaza. Uzinduzi wa kesho utafanyika katika namna ambayo tumeipanga.
Utakuwa ni uzinduzi ambao tumeweka tofauti. Sidhani kama kuna timu nyingine hapa Tanzania imewahi kuzindua kwa utaratibu wa kesho, lakini Simba pamoja na wenzetu wa Vunja Bei tumeweka utaratibu wa uzinduzi ambao utaendana na hadhi ya Simba ya sasa kimataifa. Kwa hiyo taarifa zote kuhusu uzinduzi tutaendelea kuzitoa kuanzia leo baadaye, lakini sasa hivi wale wanaotaka wanaweza kupata jezi kupitia kwenye maduka Vunja Bei, na wale ambao wanataka kutumiwa jezi kupitia Simba app, unaweza kununua jezi ya Simba kupitia Simba app na ukapata jezi yako ambayo unaitaka. Kwa hiyo ningeomba hayo ndio machache ambayo tutaka kuyafanya leo. Lengo kubwa la mkutano leo ni kuhakikisha kwamba kwanza watu wanaingia uwanjani bila shida, watu wanajua nini maana slogan ya mwaka huu ya kuonesha umoja wetu na utayari wetu kwenda kuisupport timu yetu. Lakini kubwa zaidi, baada ya pressure kubwa kutoka kwa wanachama wanaotaka jezi yao, tumeamua kwamba jezi leo zianze kuuzwa na kesho, kuanzia kesho, kesho kutwa, kila mmoja anataka jezi yake awe ameipata. Naomba kuwashukuru kwa mkutano huu wa leo. Kama kuna maswali. Hakuna msemaji mpya anayetangazwa. Kwa hiyo yes.
Labda tutajie utaratibu wa kesho utakuwaje? Utaratibu saa ngapi zoezi linaanza kuzindua jezi za leo?
Tumepanga uzinduzi kesho, huu ambao utafanyika utaanza saa 1 usiku. Na leo hii baadaye baadaye tutaanza kutoa taarifa rasmi rasmi kuhusu nini kitafanyika na ugeni na kila kitu. Kwa hiyo mambo ya kesho yako vizuri, yameshaandaliwa, lakini cha msingi ni kwamba shughuli ya kesho utamu wake unaanzia leo. Leo ndio siku ambayo watu wanaanza kupata jezi ambazo wamezisubiri nadhani kwa muda mrefu. Naam dadangu.
Samahani, inawezekana leo mmezindua au mmetoa kwa sababu zimekuja, maana tumeshazoea jezi tunaanza kuuzwa baada ya kwa nini leo?
Yes. La kwanza, hili swala la kuvuja, kwanza umeuliza swali zuri sana. Swala la jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja. Jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu alivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za wafanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.